Kupata kitu. Nitamkiwa mtumishi wa Mungu. Hivi kumbe mimi napendwa. Hivi kumbe mimi Mungu ananipenda. Hivi vina uchafu wangu ananipenda. Alafu leo anaingia. Anaamua ngoja leo nijisogeze. Wanaanza taratibu. Nijisogeze kwenye kanisa la fulani. Nisogee pole pole. Kwa kusikia. Imani inaanza kwa kusikia. Alianza kusikia maneno mazuri. Anasikia binti wa watu, kijana wa watu, anakuja na pengine na bangi yake kaeka na mfukoni. Akiba atavuta baadaye. Anaingia zake. Binti wa watu kaingia na kinguo chake hicho. Wamama kama tunavyojijua, he, na gauni langu refu ndo la heshima. Ndio utaenda sasa una kitenge wapi? No, jistiri, jistiri, jistiri. Jistiri. Unatakiwa usivae hivi. Yaani wewe unaanza kabla hata Roho Mtakatifu hajaanza. Umeshaanza. Hautakiwi usivae hivi. Nyumbani kwao anapuyanga anavyojua. Alafu nyumbani mwa Bwana unaenda kumwanzisha kabla Roho Mtakatifu mwenyewe hajamwanzisha. Leo unakuta watu wengi sana tunawakimbiza makanisani. Tunawakimbiza wengi mno. Wengi sana. Anakuja na matabia yake, anakuja na machafu yake, anaingia kwa sababu mtaani anajulikana yuko hivi. Tunaona jistiri, utamwangusha mchungaji, atamwangusha kiimani. Huyo mchungaji hayuko vizuri na Mungu. Hayuko vizuri. Mwangalie mume wako hayuko tu vizuri, ana matamaa yake. Hicho hata kwanza ni kipimo, unapimwa kwamba umesimama imara. Kama somo la Pastor Samuel, una imani? Mtu kaingia na paja linameremeta hivi. Ukitaka kujua roho iliyoko mume wako utaangalia sasa udendo unapomtoka. Hajaanzia hapa, hajaangushwa na huyo. Hazina, akiba iko ndani. Sio kwa yule mtu. Eti yule mtu anaitwa na Bwana eti ndo akamwangusha mchungaji. Hakuna hicho kitu. Mtu aliye imara hata aje mtu kavaa chupi kichwani. Haleluya. Karibu binti yangu, Mungu akubariki. Karibu kae. Yuko imara. Na hawezi kuanza kumhukumu ya kwamba sasa uko hivi. Wamama, kimbieni basi mstiri mwenzenu. Hakuna. Yote ni mchanga tu, ni mchanga. Mtu anayemtambua Mungu na yuko imara kiimani, huwezi kumkuta anatapatapa roho yake. Huduma, songa mbele. Mungu kakuletea watu ni vibaka, weka. Sio kakuamini ndio gereji yenyewe. Kila siku magari yanaharibika. Kila siku magari yani unakuta ni jipya leo limenunuliwa, linaharibika kwa kitu. Kesho limepelekwa na jua, hii gari simenunua jana tu, imeharibikaje?